Kwamba Young Africans kama unavyofahamu kwamba tulianza katika wakati mgumu, lakini baadaye tukaenda kuwekeza kwenye wachezaji, na unapotaka kufanya kazi kubwa katika mpira wa miguu lazima uwe na quality players. Kwa Yanga amefanya kwenye quality players, amewekeza vizuri, alafu na financial muscle na yenyewe ni nzuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefanya kwamba Yanga iweze kuwa ni mojawapo ya klabu bora katika Afrika, na hapo mimi nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipowashukuru watu kama na sponsor Young Africans, lakini cha kubwa zaidi ni wanachama wa Young Africans ambao wanakuwa na wenyewe wanaisania klabu ya Young Africans. Lakini nachosema ni kwamba you have to have quality players, you have to have financial muscle. Without financial muscle and quality players you cannot go anywhere.
Na Mwakalebela, unataka kutuambia kabisa chini ya uongozi wenu kitendo cha kuruhusu mabadiliko ya klabu kuendeshwa kisasa pengine ndio huu mwanga ambao tunauona ndani ya Young Africans hivi sasa?
Ya, kama unavyofahamu wote sisi tunafanya campaign manifesto ambayo ilikuwa mimi na Dr. Mshindo Msolla tulikuwa tunasema kwamba tutatengeneza klabu bora, wachezaji bora, timu yenye ushindani, alafu tutakuwa ni timu ambayo inakuwa na tuko transparent kwenye mapato na matumizi.
Ndio.
Sasa katika timu bora na yenye ushindani ndio hii Young Africa unaoiona, ambao kuna watu wamepigwa 5-1, sasa wanaenda wanatafutana huko waliko, lakini ni kwamba ni kitu ambacho sisi tulishakipanga kwenye plani yetu na tunashukuru kwamba tumemkabidhi kijiti Engineer Hersi Said ambaye anatekeleza yale ambayo sisi tulikuwa tumemwachia, na ndio na kama unavyofahamu kwamba hatukumaliza miaka 4, tulimaliza miaka 3, tukaona kwamba tutakuwa wakabidhi kijiti hiki, wakitekeleza haya tutafikia mahali ambapo tunapo wanachama wa klabu ya Young Africans wangetegemea kufika, na kweli ndio wanavyotakiwa kufika. Ninasema kwamba Young Africans mwaka huu katika mashindano ya kimataifa tutafika mbali sana.
Na kweli umebainisha hapo, mtafika mbali zaidi. Unafikiri kwa kasi hii na klabu nyingine kina kipi zaidi wanapaswa kujifunza kupitia Young Africans kwa mwenendo wao ambao wanakwenda nao hivi sasa?
Ya, kikubwa ni kwamba watu waache longolongo. Unajua longolongo ndizo zinafanya watu wengine, ndio maana wanakuta mtu umemchukua kipa hawezi, umemchukua kipa huyu hawezi, unampanga kipa huyu hawezi. Kwa kikubwa ni kwamba lazima watu wawe systematic, waweze kuwa na focus ya kwenye ushindi na waweze kuhakikisha kwamba wanachokifanya ni kitu kilicho bora zaidi, kwa sababu wewe unawadanganya wanachama, yani ni kwamba yani wewe uitendei haki klabu yako.
Ndio.
Lakini nenda kwenye klabu ya Young Africans utakuta kwa mfano kama mechi ya Simba na Yanga kabla ya 5-1, sisi tulikuwa tuko kimya, hatuongee lolote. Ili mwisho wa siku tumeshinda 5-1, lakini kuna watu waliokuwa kwenye upande mwingine walikuwa na maneno mengi, unawasikiliza unakaa kimya, unawasikiliza unakaa kimya.
E bwana, siri ya bao tano kumbe ni ukimya wa Young Africans ndio umesababisha hayo. Mwakalebela pia naye ametoboa.